Dozen Selection.
Niache ni vipi? Karibu sana Dozen Selection Minute Advance tu, na leo nipo na Azma Mponda, au sio? Back in the days nilikuwa najua Azma Mponda ni mchizi wa Kenya, lakini baadaye nakuja kukutana naye tena Kariakoo, so nikawa surprised kidogo, au sio? Sasa hii tunapiga naye story mbili tatu na maswali yangu 10 ya kunijibu kupitia pa Dozen Selection kama kaa bro.
Naam brother.
Mzuka.
Nashukuru sana, nimefurahi kuona bro. Yeah.
Misha zinasemaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, tunasonga, harakati zinaenda. Yeah, exactly.
Kuna mchizi mmoja aliniambia Hasta la Vista ni nini?
Kwanza ilikuwa inaitwa Astaravaste. Astaravaste ilikuwa maana yake I'm in love. Niliitoa maana mimi mwenyewe, nilikuwa nimetoa project zangu nazipa maana. So Astaravaste ilikuwa inamaanisha I'm in love, kwamba niko katika mapenzi. That's it.
Lugha gani ile bro?
Ni lugha ambayo nilikuwa natunga mwenyewe. Ukiangalia baada ya Astaravaste kuna project kadhaa zilitoka. Kwa mfano kulikuwa na project ilikuwa inaitwa Garagasha ambayo ilikuwa inamaanisha chakaza. Nilikuwa na hizo business na Mheshimiwa Sugu ndani. Kuna nyingine ilikuwa inaitwa Shubiliga, nilikuwa na mzungu mmoja kutoka Israel anaitwa Gilad Milo. So ni aina ya mfumo wangu, nilikuwa najaribu ku kitu kwa sababu mimi ni AZMA the African Ambassador. So nilikuwa najaribu ku create kitu ambacho kitakuwa tofauti. Na kwa yale maneno nilikuwa najaribu kuya create mwenyewe na kuyapa meaning. Yeah. That's
Washikaji wengi wana surprise kwa nini movement zako nyingi unafanya Kenya. Umefanya na Jilan, umesema jamaa anafanya reggae kutoka Kenya na nini. Kwa nini movement zako unazifanya Kenya mpaka watu wanaamini kwamba wewe ni Mkenya?
Na kiukweli kabisa watu wengi wanaamini kwamba mimi ni Mkenya, lakini sikuanza movement zangu Kenya. Mimi nilikuwa kwenye group kabisa kubwa ya hip hop Tanzania inaitwa Tamaduni Music. Kwa wale ambao wanafuatilia movement ya hip hop, kama unaijua Tamaduni Music, utakuta kwenye project zote nipo mle ndani. Tulikuwa na maalbum tumetoa kwenye album ya Duke, za Duke Touches, mle kulikuwa na nyimbo kama Tungo, tuko na kina Nkila, kina Nikkimbishi, kina One the Incredible, walikuwa wengi sana. So movement ya Tamaduni ilifikia kipindi ilistuck. Baada ya ile movement kustuck, mimi nikaamua kutoka na kwenda. Nikiwa Tamaduni tulifanikiwa kutengeneza album yangu ilikuwa inaitwa Love Stories. So nikaanza tour ya mikoani kuuza ile album yangu. Baada ya kumaliza tour ya mikoani, nika extend nikafika Kenya. Kufika Kenya nikakuta Kenya wananipokea vizuri zaidi. So nikaweka base kubwa sana kule, nikaanza kufanya kazi. Na kazi yangu ya Staravaste nilikuwa Kenya, kuna rafiki yangu mmoja akanipigia simu, ni Mtanzania, akaniambia bwana njoo tufanye, nataka nikufanyie project moja. Ndo nikarudi kwenye Staravaste kukutana na Belle 9, akaniambia bro tubadilike ufanye kitu. Na ile ngoma ndo ikasababisha watu wengi wajue ni Mkenya, kwa sababu nilikuwa nimetoka Kenya, nimechanganya lafudhi ya Kikenya na ya Kitanzania kiasi. Yeah.
Kuna washikaji wanasema the way umeimba kwenye Hasta la Vista unavyoita wewe ni sawa na alichokifanya Prezzo kwenye some tracks zake ambazo anazifanya. Ni kweli unamkopi Prezzo?
Na Prezzo, yani vitu hatuna hata element moja, hatuna chemistry mimi na Prezzo. Chemistry yangu kubwa labda mtu kwa mtu kama anafuatilia, watu wengi wananilinganishaga na Sugu. Yani chemistry yangu sema Sugu ni ile strict, labda ukiangalia projects za Sugu ni strict hip hop, lakini ukiangalia kwenye ngoma zangu kama Garagasha utajua kwamba tuna chemistry tunaendana na Sugu, kwa sababu hata ninavyoongeaga watu wengi wanasemaga ni kama Sugu. Na hisi ni kwa sababu pia mimi ni mtu wa Mbeya, nimezaliwa Mbeya, nimekulia Mbeya, nimesoma Mbeya, so tunakuwa na lafudhi moja. Lakini mimi na Prezzo no. Hapana, mimi na inatokea kuna watu wawili watatu wanaweza kunilinganisha. Na hisi labda inatokana na nini? Prezzo anatumia flow ambayo ni ya kidoni. Yani ninaposema ya kidoni ni flow ambayo inakuwa slow. Kwa watu wa Marekani unaweza ona mimi ni type ya watu kama wakina Rick Ross, ana flow. Yeah, same, yeah, yuko simple lakini anaenda. So that's the kind of things I do. Labda ndio maana watu wanatulinganisha. Tuko kwenye group la watu ambao wanachana taratibu, hawana mapepe. Yeah.
Siri ya wewe kutunga majina yako mwenyewe na kuyapa maana mwenyewe ni nini?
Said me ni AZMA the African Ambassador. African Ambassador, mimi ni balozi wa Africa in music. So ambacho nilikuwa najaribu kutengeneza ni kutengeneza ile image ya kwamba mimi ni African. So African lazima nije na maneno ambayo yako African. So ndo maneno kama garagasha. Garagasha ukiangalia imetoka kwenye neno la kamali. Tulikuwa tunacheza kamali, nasema jamaa ametugaragasha, ametuchakaza au ametupuna. Imekuja baadaye kama stara ni neno ambalo ukilifuatilia kwenye Google ina maana sifa fulani nzuri. Vast and space, yani ukiangalia upendo huko ndani ya moyo. Kwa hiyo mimi najaribu kuchanganya maneno lakini anakuwa na lafudhi ya African.
Kuna track yako inaitwa Jinsi ya Kufika Kileleni. Unaikumbuka hiyo track?
Furahisha. It's one of my track nimewahi kufanya, na kitu ambacho watu hawajui, ile track ndio ilinipa mileage kubwa sana Kenya.
Kwa ile track wakati mimi natoka Tanzania nilifanya baada ya ile kutoka Tamaduni, si unajua unakuwa umefanya vitu vingi yani, afu umeona kama umekaa sehemu tu moja. Mimi nikaamua nikasema let me try something different, kwa sababu niliangalia watu wengi wanapenda nini, ukiangalia online wanawake na mambo ya nini. So I tried, nikasema ngoja niandike ule wimbo wa jinsi ya kumfikisha mpenzi kileleni.
Na
Naenda Kenya, ule wimbo ulikuwa na views 600,000. So ilikuwa hamna msanii wa Tanzania hata wakubwa ambao ni wasanii wetu wa kwenye top media kipindi hicho walikuwa hawajaanza kufikisha hizo views 600,000. Kwa hiyo ilikuwa ndio wimbo ambao unaonekana una views nyingi, umeona? So na time naenda Kenya nikaupeleka tu Kenya. Kenya wakawa wanataka kucheza hadi kwenye media, nikamwambia mimi sijautengeneza specifically kwa ajili ya media. Kwa hiyo ukafikisha 1 million views. Na suddenly nilikuwa ni msanii wa kwanza wa hip hop kwa East Africa kufikisha zile views. Umeona? So ikanipa mileage kule. Na hisi ni ngoma ambayo naikumbuka exactly kwa sababu ina historia hiyo. Yeah.
ambacho kilikufanya mpaka ukafikisha 1 million views, au sio? Ni jina, ni title ya nyimbo ama message ambayo ilikuwa ndani?
Hapa mtu amechangia bilioni 2 za wagonjwa dawa, kununua wa kuwanunulia wagonjwa dawa, afu na mtu mwingine amefumaniwa na mtu fulani. Ukipost hivyo vitu viwili YouTube, obvious kitu ambacho amefumaniwa utaona watu wengi wataangalia. Kwa hiyo title na message iliyoko ndani ndio ambayo Watanzania wanaipenda au wana East Africa wanapenda kuiona na kuisikia. That's the only secret.
Mimi ni mchizi ambaye nimekufuatilia sana since way back, au sio? Na nafuatilia pia akaunti yako ya Instagram. Kuna kipindi ulikuwa kama unamwelekeza Young Killer kwamba kuna namna amedanganya Tanzania, kwamba kuna michongo wewe ndo wa kwanza kuifanya, lakini yeye akaja kusema ni wa kwanza kuifanya. Ile michongo ilikuwa michongo gani?
Watu wengi walikuwa wanapost kwamba mimi natafuta kiki, lakini the issue is mimi sio msanii wa kiki. That's why mimi nafanyaga tu vitu vyangu vinaenda vile ambavyo mimi nafikiria. Issue kwa hivi, mimi nilitoa album ya Love Stories. Love Stories mean I'm AZMA, the king of love stories. Hadi wakina brother kama Chindo ananitaka mimi ni LL Cool J wa Bongo, kwa sababu mimi ndo msanii wa kwanza kutoa album ya nyimbo 18 afu nyimbo zote za mapenzi. Na kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, Young Killer yuko ndani ya project hiyo. Sasa niliona kuna sehemu amesema yeye kwenye interview moja amesema yeye ndo msanii wa kwanza kufanya album yenye nyimbo ya mapenzi wa hip hop Tanzania. Nikasema mimi ndo pale nikamwandikia tu kwamba mbona unasahau ulikotoka, mbona upo kwenye album yangu ya Love Stories? Au ni kwa sababu hizi mainstream zinawalewesha watu wanajifanya wamesahau, kwa sababu hawezi kusahau ana album yangu, na alikuwa ananicheck mara kwa mara, bro turudie album, turudie wimbo mwingine kwenye nani. Na isitoshe mimi Young Killer ni mtu ambaye ni mdogo wangu, nimemkuta kwenye game. By the time mimi naenda kufanya media tour Mwanza kwa Esden Deraka, nilimkuta Young Killer studio. Nimemkuta Young Killer studio pale, tumekutana kipindi hicho yuko studio kwa D Classic. Na Young Killer amekuja pale, hata kwenye list yake anataka nyimbo za mbanie nyimbo 3 za wasanii wa tamaduni, umeona? Na nyimbo 10 kwenye ile list nyimbo zangu 2 zipo. Yani imagine kwenye nyimbo 10 nyimbo zako 2, na maana hizo 8 za watamaduni wengine, kwa sababu Esden alikuwa anatupa airplay kubwa sana. Mimi nilikuwa ni msanii mkubwa sana Mwanza by that time. So yani ile issue mimi niliandika tu kwamba nilimkumbusha, sikuwa na maana kwamba iwe ni issue labda iwe big deal, lakini mimi ndo msanii wa kwanza wa hip hop kufanya album yenye nyimbo zote za mapenzi ambao ni Love Stories toka 2013. That's it.
Baada ya kuandika vile kwenye mitandao na kumrekebisha, alirudi kukwambia kwamba au nimeelewa au alivunga?
Hapana, Young Killer ni msanii mkubwa sana kwa sasa hivi ukimlinganisha labda kwenye trending za media, hawezi kuja kurudi kitu kama kile. Na mimi hata sikuwa na maana kwamba labda anirudie, lakini nilijaribu tu kufanya reference kwamba watu wajue ukweli. Unajua hamna kitu kizuri kama ku appreciate kitu kwamba mtu fulani ndo wa kwanza kufanya hiki kitu. Sasa unajua sisi wasanii wa Tanzania kuna unafiki mkubwa sana kwenye industry yetu, umeona? Akifanya mtu fulani itaonekana this is right. Angekuwa labda kwa mfano, nichukulie tu labda kwa mfano Young Killer ndo amesema vile, afu Roma ndo msanii ambaye alikuwa wa kwanza, angeongea Roma asingeonekana anatafuta kiki, lakini kwa sababu labda ameongea Azma, na kwa sababu Azma hayupo kwenye system zao, inaonekana kama watu tunatafuta kiki, lakini it's not about kiki, it's about who started to do this. Ndio maana hata wimbo wa jinsi ya kumfikisha mpenzi, it's not about the kick, that's the reality. I was the first artist to do. Na nikwambie tu, I was the first artist. Mimi naenda Kenya, nimekaa sana na Khaligraph. Unaona wasanii wengi wa Tanzania walimshobokea hapa Khaligraph, lakini mimi nishafanya kazi na Khaligraph John way back. Na Khaligraph amekuja studio, tunakaa hivi ananiambia, wewe inakuwaje mpaka unapata hizo views zote kwenye ile ngoma? Na hata Khaligraph naweza sema nimemuinspire kwenye kufanya ngoma za vile. Akaja baadaye akaandika wimbo wa Naked Ambao unafuatilia. Lakini that's the reality mzee. It's not about kwamba labda tunatafuta kiki au tunatafuta nini. That's the reality mzee. Yani huo ni ukweli wenyewe, umeona? Kwa ambacho naweza kuzungumza, that's it my bro.
Kuna kitu wanasema washikaji ambao mnatoka, mlikuwa Tamaduni na mmetoka Tamaduni, mnakuwa mna ubishi kidogo yani kwenye kuaccept vitu kirahisi. Hii ni kweli?
Hapana, hapana. Mi kwa watamaduni ambao nawafahamu, unajua hip hop ni utamaduni ambao una misingi yake. Mtu yote ambaye amegrow katika misingi ya hip hop atakuwa ana appreciate reality. Tunapozungumzia reality, kitu ambacho kiko ni real. Kama wewe hujui kuandika vina, hujui kuandika vina. Usiseme mimi nisikilize niseme huyu jamaa anaandika vina, yani niseme, umeona? Lakini that's the reality. So sio kwamba hatu accept vitu, lakini tuna accept vitu ambavyo viko real. So naweza kusemea hivyo kwa hip hop, sio kwamba watamaduni wako hivyo, ni watu ambao wanasimama kwenye ukweli. Kama kitu ni black ni black, ni white ni white. Umeona? Kwa sababu siwezi kuniambia hawa appreciate watu wengine au hawakubali vitu vingine.
Ushawahi kutamani kurudi tena kwa kundi la Tamaduni Music, yani maskani yenu irudi tena kama zamani na mfanye projects na vitu vingine kibao, au wewe mwenyewe sasa hivi labda una projects labda na Nikkimbishi ama One the Credible ama Songa, mtu yote yule?
Kwanza kabisa mimi niongee tu kweli ambao naitamani irudi duni. Kwa sababu gani naitamani? Sasa hivi kama umeona utandawazi umekuwa mkubwa, nguvu ya media imekuwa, ya social media zimekuwa kubwa. So nafikiri sasa hivi it's the right time hata watamaduni ambao wananiangalia, wakina Niki, wakina Wakazi, wakina Pizza MC, wakina Songa, wakina Zaidi na wengine wote ambao tulikuwa kwenye movement moja. This is the right time kuleta kitu kama ile ambayo ilikuwepo mwanzo. Kwa sababu gani? Yani nahisi tutaweza tukafika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi natamani umoja wa tamaduni urudi, lakini kwa mimi kama mimi, kuna project nyingine nimekuwa nafanya like this time, kama umeona tangu nimerelease Staravaste, nikarelease Garagasha, nikarelease Shubiriga last year, yote nimekaa kimya, nimekaa kimya kwa sababu I started my own company. This what unaona hapa, hii kampuni yangu inaitwa One Mic. One Mic ni printing and branding company ambayo sasa hivi nashukuru Mungu within a period of one year nafanya kazi kubwa. Last year nimefanya kazi za Sumatra kufanya supplying ya vitu mbalimbali, nafanya branding za magari. Leo hii sasa hivi asubuhi nimechelewa kuja kwako hapa, nilikuwa napeleka kazi gari za Nandy, anaenda nazo Sumbawanga. It's a branding company man. So tunaenda mbele zaidi. And apart from that, nimekuja na director wangu hapo. I'm opening a video production place ambayo ni indoor na kwa ajili ya photography nafungua kitu kama hiyo. So nafikiri kwanza nikifungua hiyo sehemu ya video production nategemea sana kurudi kwenye movement za hip hop, na naamini wana hip hop wanakosaga tu videos. Wengi wana kazi poa sana lakini videos, na ile itakuwa nahisi mimi ile itakuwa ni sehemu yangu ambayo nitawapa platform wasanii wengi wa hip hop, na wengine sitawabagua pia kwa sababu hatubaguani, lakini wasanii wa hip hop watakuwa ni first priority kwenye kufanya nao kazi.
Big up sana for that movement bro, umefanya movement moja kubwa sana na hongera kwa hilo, au sio? Kuna sentence moja inasema Azma Mponda ni brother fulani hivi ambaye anavimba sometimes, kwa hiyo ni ngumu kumpata kwenye collaborations. Ni kweli hiyo?
Kiukweli mimi katika watu ambao hawavimbi, mimi ni mmoja wapo. Mimi ni mtu ambaye na roho safi sana, ni mtu mwelewa sana. Sema Watanzania, kuna kitu kimoja ambacho nimewahi kuongea na one of my favorite artists, Belle 9. Aliniambia tu siku moja, bro, sisi tunakosa nafasi kwa sababu sio watu wa kujichanganya. Industry bro inataka uwe mdananda. Yaani uwe mtu wa yo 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 yo. That's sometimes nature ya mtu mwingine hayuko hivyo bro. Sio kila mtu anaweza kumzoea mtu hapo hapo. Kuna wakati mwingine ni mtu mwingine ni mgumu. So mimi ni aina ya watu ambao hawezi tu kumzoea mtu for no reason. Lakini mtu yoyote mimi naendaga naye sawa. Mtu kama tunaongea, tunaongea, tunaenda. It's like jana niongee kwa wewe, umenitext tu nimekujibu, suddenly umeniambia nimepanga ratiba zangu and I'm here. Umeona? Mi I'm very simple. Alafu na watu ambao wakijua mimi ni kiongozi bro. Unapokuwa kiongozi unakuwa ni mtu ambaye uko ni mtu wa watu. Kwa nini nakwambia mimi ni kiongozi? Mi bro nimekuwa kiongozi tangu primary school, nakuwa kaka mkuu, nimekuja sekondari, nimekuja AFM pale chuoni, mimi nilikuwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi. So man, me I'm a leader and nimekuwa nikipata hata invitation za kama huko kwetu, huko kijijini kwetu, huko Mbozi, huko Mbeya, sijui wanataka hata nisimame kuwa kiongozi mkubwa kama mbunge. I'm a leader man, mimi siwezi kuwalingia watu. So I'm just simple. Labda tu watu hawanifuati afu wanaishi kutokana na habari na mazoea.
That's it. Lakini mi ni mtu simple, naongea na kila mtu.
Mheshimiwa Sugu amesema kwenye akaunti yake Instagram kwamba soon ataweka mic chini. Unafikiri wanaweza kuwa ni mbadala wake?
Man. Siwezi kuwa mbadala wa Sugu, ila I will try to do the best thing. Na mi sio tu Sugu, mi najionaga ni level ya wasanii wengi ambao wako kwenye tasnia. Mi role model wangu ni Sugu na Professor J. Even there is one song nimewahi kuandika, it was, nilikuwa naandika, it was two feelings zangu, nilikuwa nasema I'm a new J. J nampenda kwa sababu ya message zake. Mi ni msanii ambaye anaweza kuandika message sana. Ukiangalia way back nimewahi kutoa wimbo wa Kipimo cha Penzi. Ni wimbo ambao ukiusikiza ulikuwa na lyrics kali. Nimewahi kutoa nyimbo kama Wanasubiri Nife, Mungu Inusuru Tanzania, Utata wa Katiba. Ukizifuatilia utapata picha gani ninavyosemea role model wangu ni mtu kama Professor J pia. So siwezi kuwa mbadala wa Sugu, but natamani nifanye vitu vikubwa kama ambavyo wamefanya Sugu, ambavyo wamefanya Professor J. Umeona wamekuwa sio tu wasanii wa hip hop wahuni, mpaka sasa hivi wako bungeni wanawakilisha wananchi wengi. Natamani nyenendo zao. Na uweze amini kama umeongea tu blessing. Juzi hapa nilikuwa naongea na kaka mkubwa Sugu, hata simu yangu ingekuwa hapa ningekuonyesha conversation yake. Nilikuwa nataniana naye nikamwambia, kaka umekaa sana huko. Akaniambia umepotea mdogo wangu. Nikamwambia nipo na kufuata nyenendo zako kaka. Nikamwambia usije ukashangaa 2000 kwenye ngoma yangu ya Garagasha aliandika kwamba 2030 atakuwa iwe Chamwino au Magogoni atakuwa mheshimiwa rais. Nikamwambia bwana, mimi mwenyewe nataka nije nichukue jimbo lako au nichukue jimbo la Songwe. Umeona? So nataka kuwa kama wao kwa sababu ni watu ambao wanani influence.
Kwa sasa hivi tuseme Azma Mponda kupitia Dozen Selection ametangaza rasmi kwamba anytime Mungu akibless anaweza kuwa kuchukua bendera naye akaingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea jambo lolote, aidha udiwani, mbunge, tuone hizo movement.
Siwezi kutangaza rasmi kwa sababu nina mambo makubwa sana, sana ya kujenga, but the right time itakapofikia tutaangalia vitu vingine ambavyo vinakuja, kwa sababu the purpose is to save people. Sisi kwenye hip hop tunafanyaje? Tunawa save people, tunaongea shida za watu. Hata ukiwa mbunge unaongea shida za watu. Hata kwa sasa hivi tu kwenye muziki wangu, hata nikirudi utaona changes yangu, kwa sababu mwanzo pia nilikuwa unaona mtu anaweza kubadilika katika misingi mingi kwa sababu ya njaa. Last time nilikuwa nafanya muziki na njaa bro, nategemea muziki, nifanye muziki, niitwe, nipate show, nifanye nini. Kwa hiyo unakuta matakwa mengi yalikuwa na hata nafanya hivyo sipati shows. Ndio maana nikaamua hata kuanzisha kampuni, kwamba sasa hivi bro nikianza kufanya muziki sifanyi kwa sababu nina njaa. Wakicheza nyimbo yangu asante, wasipocheza nyimbo yangu asante, I'll make money on other way. Like, but this time round hii itakuwa ni kuspeak kile ambacho nafeel kuimba, kile ambacho najisikia kuimba, kile najisikia kuwafikishia Watanzania. That's it.
Ukimtoa Belle 9, mtu gani mwingine utamkubali kirahisi kwenye afanye chorus ya nyimbo yako?
Kimtoa Belle 9 so far, Belle 9 labda najaribu kufikiria watoto wa kike kwa sababu nimekuwa sisimami wa kike kwenye kazi zangu na sijafanya na mtoto wa kike. Thinking namfikiria Vanessa, namfikiria Nandy, namfikiria Ruby. Man, nikifanya collaboration na any of that, watu wataona who is Azma. Yeah.
Azma Mponda si shabiki wa jambo gani kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza mi sio shabiki tu wa kufuata mkumbo, wa kufuatafuata mkumbo, yani kujipendekeza kwa mtu fulani ili uonekane ni mtu bora. I'm not that kind. Mi ni mtu tu ambaye ni shabiki wa vitu ambavyo viko real. Sipendi watu ambao wanapenda tu kuwa sema sema wenzao. Unajua katika maisha haya bro, huwezi jua mwenzako ana hustle kwa kupitia nini. Unamsema tu mwenzio vibaya, hujui amepitia wapi, hujui amekula nini, hujui amefanya nini mpaka kuwa hapo. Mi natumia sasa hivi mitandao ya kijamii kwa biashara. Kwa hiyo sipendi watu ambao wanakuwa wanaingiza mambo ya kijinga jinga kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wengine tunaangalia kwa in other angle. That's it.
Female rappers wamekuwa ni wachache sana kwenye game. Girls wanakwama wapi?
Oh, kuna changamoto kwenye industry bro. Yaani ukija kama mimi mtoto wa kiume naweza kukutana na changamoto ambayo labda ikafikia sehemu hadi nika give up, hadi nikaona labda vitu haviendi sawa. Kwa mtoto wa kike bro, ina na misingi mingi kujiachia ambao uwe na vitu, yani uwe rahisi. Lakini ukiwa mgumu, kwa sababu na hip hop inataka wagumu. Sasa na watoto wa kike wengi wa kwenye rap wanakuwa ni wagumu. Kwa hiyo inakuwa kuna changamoto nyingi sana bro, ni ngumu tu kwenye industry ya hip hop kwa mtoto wa kike kusimama tofauti na mtoto wa kiume.
Bana, tumeshare time nzuri sana na Azma Mponda, lakini swali langu la mwisho kabisa, nisikucheleweshe mtu wa makampuni nini michongo mingine kibao. Kuna upcomings wachache sana wa hip hop, si ndio? Watu wengi sasa hivi nikikuuliza labda upcomings ambao unawajua wameingia kwenye mainstream, wameingia kwenye rotation, wamekuwa kwenye A-list wa hip hop, wamekuwa ni wachache sana, au sio? Ni kwa sababu kukosekana kwa shows, kukosekana kwa studios ambazo zinarekodi hip hop, kukosekana kwa platform ipi ambayo inaweza kutumika kurudisha ile upcomings kuingia, wakina Azma mliingia, wakina Nikkimbishi, wakina Credible, wakina nani, wote mko kwenye A-list kwenye hip hop sahihi, wakina Fid Q na nani. Kwa nini hamna upcomings?
Naweza kusema jibu hapo moja tu, sio mfumo rafiki kwa wasanii wa hip hop. Na huko nyuma bro, nikurejeshe nyuma. Nyuma ilikuwa kila msanii alikuwa anapewa nafasi. That's why ulikuwa unakuta mimi wakati nakuwa, ulikuwa unakuta unamsikiliza Professor J, unamsikiliza Mr Nice, unamsikiliza TID, ilikuwa inakuwa inatolewa kwa kila mtu, yani anapewa nafasi. Lakini sasa hivi utaambiwa katika siku, katika media labda ya radio, wengi wazuri wa hip hop wako mtaani, wako mtaani. Na mimi ndio maana natamani hata nijaribu hata kuwa naweza kusaidia wengine na kwa kutumia kazi, labda hata kuwafanyia tu video waondoke, waonekane. Yaani natamani nifikie kwenye hiyo position ambayo nashukuru Mwenyezi Mungu soon ninaweza kuifikia. Lakini bro, wasanii wa hip hop ni wengi sana sana na wako conscious. Kwa mfano tu sasa hivi naomba nimtolee mfano kijana mmoja kutoka Morogoro anaitwa Fred Swag, anaitwa Fred Mula, anatoa viclip tu. Wako aina ya Fred Mula wengi, na mimi binafsi nimemfahamu Fred Mula muda mrefu, na sio yeye tu. Fred Mula ndo alikuwa, kwa ambao hawajui, walikuwa kundi moja na Conscious ambaye siku hizi yuko kwenye wale OMG, walikuwa na kina Conscious, Team Racers Morogoro. Ukienda Morogoro wako kina Raid, kuna dogo mmoja anaitwa Raid, ni producer wao pia alikuwepo. Wako wengi. Ukienda mikoa kama Mwanza kuna wao kina Fred Swag. Yaani wako watu wengi bro, industry. Ukienda Mbeya bro, wako watu wengi sana. Yaani but tu ni mfumo haujawasaidia, ila muziki wa hip hop uko na watu wengi sana.
Thanks for your time bro. Big up sana brother.
Thank you so much.
Thanks.
Napenda tu niwaambie ambao wana support movement. Mimi hapa kama Azma, kama AZMA, nategemea support yao ili tuweze kufika mbali. Naomba watu tusupport muziki wote, na kwa wale ambao wanafuatilia, unaweza fuatilia kampuni yangu ya printing. Tunafanya printing za aina yote. One Mic Tanzania kwenye Instagram, One Mic Tanzania kwenye mitandao mingine. Thank you for supporting. Naomba muendelee kutazama Dozen Selection kwa habari nyingi ambazo za ukweli na za uhakika na ambazo zitawafikia watu timely. So niwashukuru sana na tuendelee kushikamana pamoja.